Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, ndugu zangu, dada zangu, mwali gani? Usiku ulikuwa namna gani? Asubuhi mnakwendea namna gani? Imekupata katika hali gani? Huwa yani ninafurahishwa na huwa ninatiwa moyo na yale maandiko ambayo yani hutuambia kwamba usiku unaweza kuwa na mambo yake, challenges zake, lakini asubuhi, yani asubuhi yake tu, furaha ikabisha mlango wako. Asubuhi ya leo, amini kwamba furaha imebisha mlango wako. Yako tu ni kukaribisha hiyo furaha na kusema kwamba ingawaje kulikuwa hivi, ingawaje jana ilienda hivi, ingawaje usiku kulikuwa hivi, lakini furaha nimeweza na kuikaribisha katika moyo wangu, katika familia yangu, katika mahali pangu pa kazi, katika biashara yangu. Yaani furaha tu initawale hata siku ya leo. Furaha tu initawale kila wakati. Kile ambacho unajitamkia unakipokea. Kile ambacho unajitamkia. Hivyo ni kusema kwamba ulimi wetu, vinywa vyetu vimebeba yani vile ambavyo tunafaa na kukaa. Angalia wewe unajitamkia nini? Angalia watoto wako waita nini? Unajiita jina gani? Mimi huwa ninakukumbusha kwamba jiite baraka, utabarikiwa. Maana kile unajitamkia huwa unakipokea. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa kupitia hiki kipindi na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kwamba utaweza na kubarikiwa vilivyo. Karibu tubarikiwe.
Asante. Nashukuru Mungu kwa wema wake na baraka zake. Na wapendwa, ninakualika ili tukaandamane pamoja nawe katika somo letu la siku ya leo. Na siku ya leo ningelipenda tukasome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 35. Ningelipenda tusome kwa pamoja kitabu cha Mwanzo sura ile ya 35 na kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu lasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba ya kwamba ukanene, maana wewe ndiye Mungu unayenena. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, tunaona ya kwamba huu ni Mungu anayenena na mtumishi wake Yakobo. Ananena na Yakobo, maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alikuwa amemchagua Yakobo na amemsimamisha ili akawe kama ishara ya upendo wake kwa ajili ya watu wake. Tunaona ya kwamba Yakobo alikuwa amekimbilia usalama katika nchi ambayo haikuwa ni yao. Alikuwa ametoka kwao ili akatafute mahali ambapo atakuwa mafichoni, kwa baada ya kutendea ndugu yake mambo ambayo hayakuwa mema, baada ya kupokea urithi ambao ulikuwa ni wa ndugu yake. Na tunamuona akiwa kwa mjomba wake, akakaa kule siku nyingi, lakini baada ya kukaa kule siku nyingi mambo ikawa imebadilika, maana mjomba wake na watoto wake wakabadilisha nia yao, wakaona ya kwamba amekuwa mbarikiwa sana. Lakini Yakobo akaendelea kukaa kule. Lakini tunaona katika fungu hili Mungu akinena na Yakobo akimwambia ya kwamba akaondoke ili akaelekee kule Betheli, maana Mungu alimwelekeza ya kwamba akanenenda kule.
Madhabahu kule. Wapendwa, mwaka huu wa 2026 ningelipenda kukuomba, maana mahali ambapo labda umekaa, mahali ambapo ulipokaa, kazi ile uliyofanya haikuwa kazi ya baraka, haikuwa kazi ya mafanikio, haikuwa kazi ambayo uliona wema wowote. Wacha kuendelea kukaa mahali pale, simama ukaondoke, simama ukatafute mahali ambapo Mungu atakujengea madhabahu mapya. Simama ukaondoke ili ukaweze kuona wema wa Mungu. Mara nyingi watu wengi tunapoteza, tunakaa mahali tunalalamika, maana mahali tunapokaa sio mahali petu. Mahali ambapo umesimama si mahali pako. Kama huoni amani, kama huoni msaada, kama huoni kubarikiwa, ninakwambia wapendwa, Mungu ananena nawe, ondoka hata katika vikundi ambavyo havina mafanikio, vikundi ambavyo labda ni vya masengenyo. Simama ukaondoke. Mwaka huu wa 2026 Mungu anataka kutuchengea madhabahu mapya. Mungu angelipenda kukupa kazi ambayo ina mafanikio, lakini ni lazima uondoke. Hata wewe mwenyewe jitazame, mambo uliyokuwa unanena, ondoka katika hayo mambo. Labda uliishi maisha ya kulalamika, ondoka katika kulalamika. Ulikaa katika kunung'unika, ondoka. Mungu akakujengea madhabahu mapya ili ukaweze kupata kufanikiwa. Yakobo alipoondoka na akaelekea Bethel, akajenga madhabahu ya maombi, akajenga madhabahu ya kunena na Mungu. Mungu alitenda mema kwa ajili yake. Nawe mwaka huu utakapoondoka katika mambo ambayo yalikushusha, mambo ambayo yalifanya ukaonekana kama hauwezi, wapendwa, utafanikiwa na utaendelea kama Yakobo, na Mungu atatenda mema. Mungu akubariki unapoondoka na unapohama, ili ukakae katika uwepo wa Mungu. Ubarikiwe na Mungu akutende vyema. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wacha likawe la msaada kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amenisikiza wakati huu. Wacha ukampe kujihoji pale ambapo alikaa katika mazingira, katika uwepo ambao haukukuwa ni wako, akaondoke ili ukaweze kumfanikisha. Mbariki na muinue, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Nguvu ya kumtambua Mungu wa kweli na kuishi kwa utii ama kwa utiifu. Ni kweli kabisa kuna Mungu wa kweli. Mungu yule ambaye ninaamini kwamba hata wewe ndiye huwa unamtumainia. Mtambue Bwana kama Mungu wa kweli. Chukua msimamo wa imani. Chukua neno pale, msimamo wa imani. Acha mambo yasiyompendeza Mungu. Acha kabisa. Hata mwaka uliopita kama ulikuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, tubu. Tubu na uweze na kuacha hayo yote. Pia na uishi maisha ya utii ili upokee baraka zake huo mwaka. Kama ulikuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, acha hayo yote. Achana na hizo njia. Achana na vikundi ambazo maybe ziliweza na kukuweka katika hiyo hali ya kumkosea Mwenyezi Mungu na kumsahau maybe. Kama umeweza na kumrudia, mrudie ukiwa umejitolea kabisa kumfanyia kazi, moyo wako ukawa ni yule ambao ni wa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tubu. Mwenyezi Mungu yuko tayari kabisa kuweza na kukupokea. Acha hayo yote, achana na hizo njia na umtambue Mungu wa kweli, Mungu ambaye yuko na nguvu. Tuishi maisha ya utiifu ili tukaweze kupokea baraka kutoka kwake. Huu mwaka tuishi maisha ya utiifu, tumtii yeye peke yake ili tukaweze kubarikiwa. Hata katika familia yako, yule mtoto ambaye sio mtiifu, yule mtoto ambaye anafanya vile ambavyo anataka, je, wakati mwingi wewe unapenda kumbariki? Hapana. Hata Mwenyezi Mungu Ni mzazi kwetu, anatuangalia. Ingawaje ako na neema nyingi kwetu, ako na upendo mwingi, lakini kila mzazi hupenda mtoto ambaye anamtii. Je, wewe unamtii Mwenyezi Mungu? Kama handshake hapa tu, kama unapenda baraka za Mwenyezi Mungu huu mwaka, mtii. Mtii. Fanyie kazi bila manunguniko, na hakika utaweza na kubarikiwa. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe, akaweza na kukutangulia kwa siku yote, na ukawa mtiifu mbele zake. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.